Licha ya Diamond Platnumz kuwa karibu na Tanasha Donna, lakini Tanasha bado kaendelea kuwa mjeuri bana kwa upande wa Simba. Mimi ninavyokuambia sasa hivi Tanasha Donna amezidi kuongeza ukaribu wake yeye pamoja na Harmonize. Bana, hizi mambo za Harmonize na wanawake wa Diamond Platnumz sijui zimekaaje kaaje hizi, ila sio kesi kwa sababu kila mtu ana maamuzi yake kwenye maisha bana. Sisi tunachokifanya ni kufikisha kile ambacho amekifanya Tanasha Donna kwa Harmonize, lakini namna ambavyo pia anazidi kumuonesha ujeuri Diamond Platnumz. Oi, wakati wewe unaamini pia kwamba maybe kwa sababu Simba yupo karibu sasa hivi na Tanasha Donna, Tanasha bana kuna tabia atakuwa anaziweka sawa kupunguza yale makasiriko, vijikwazo na nini, lakini bana mambo hayaendi hivyo kabisa. Ndio kwanza Tanasha Donna yeye anazidi kuweka ukaribu na jamaa anaitwa Konde Boy. Oi, jana si tulikujuza pia ukaribu wa Konde na Zari the Boss Lady, namna ambavyo wamekuwa karibu pia kupitia mitandao yao ya kijamii bana. Huko kwenye mitandao ya kijamii wanawake wa Diamond Platnumz, I don't know wana matatizo gani, ila kuna tabia wanaifanya huku. Ai, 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 ai. Yes sir, bana, kutokea 254 Kenya, mtaendelea pia kuniandikia jumbe zenu vile ambavyo mnaenjoy kusikiliza na kuitazama Hot Chamber, lakini kubwa zaidi juu ya huu mchongo ambao ameufanya T Donna kutokea 254 as I told you before, lakini pia niko na story mob pia kwa kile ambacho amekifanya T Donna kwa mtu ambaye unaitazama Hot Chamber kutokea UG Uganda. Tanzania inakuwa kwaje? Mimi najua pia mmemka poa. Unaitazama Hot Chamber kutokea Zanzibar inakuwa kwaje? Kama unaitazama Hot Chamber Tanzania ni kubwa ise. Na nikie tu unaitazamia kutokea maeneo gani? Leo si tuko na T Donna Tanasha na of course pia Tanasha bana mmeke headline sana hii wiki. Yani ni sisi na Tanasha tu. Bana hatupumui. Yani kidogo katupigana hili, ila ya leo hii hii jama ni kubwa kidogo. So kesi bana, Tanasha Donna alichokifanya kupitia account Instagram yake pale, amemunfollow Diamond Platnumz, lakini alichokifanya amekwenda kumfollow Harmonize, lakini pia Harmonize amemfollow Tanasha Donna kupitia akaunti yake ya Instagram. Amemunfollow Diamond Platnumz kwa maana ya kwamba alichokifanya Tanasha ni kutokuwa tayari kuendelea kutazama chochote ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Nimekuwa naelezea pia mara nyingi namna ambavyo hizi tabia za kuunfollowiana zinaendelea kufanyika kwa wasanii wetu wa hapa Tanzania. Just imagine tu kama Tanasha anaweza akamunfollow Diamond Platnumz na kumfollow Harmonize. Yeye anataka nini kwa mfano? Kwa kweli ambaye huelewi hizi mambo unaweza ukachukulia poa tu. Kitendo cha kumunfollow Diamond Platnumz kwenye Instagram account yake, kuna vitu viwili hapa ambavyo mimi nitavielezea, ila wewe pia unaweza ukawa na opinion zako ukaniambia pia maybe hili ndio jibu. Kitendo cha Tanasha kumunfollow Diamond Platnumz ni kwamba hahitaji kuona vitu vya Diamond Platnumz, ila atakuwa anaviona vitakapopostiwa na watu wengine, kwa mfano kwenye page zingine na watu wengine wa karibu na Diamond Platnumz. Kwa mfano maybe Tanasha amemfollow Mama Dangote, so atakuwa anaona vitu vya Diamond kupitia Instagram ya Mama Dangote, lakini si kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz kwa sababu hataweza kuviona, ila ataweza kuviona vitu vingi vya Harmonize kwa wakati wote ambapo Harmonize atavifanya. In short ni kwamba Tanasha yupo tayari kufuatilia vitu na mambo ya Harmonize kuliko kufuatilia mambo ya Diamond Platnumz na kujua kinachoendelea kwa mzazi mwenzake wa kuitwa Diamond Platnumz. Lakini nimekuja kugundua pia maybe inasababishwa na wivu pia wa kimapenzi, kwa sababu si vizuri kufuatilia sana vitu vya ex wako ikiwa hauna nyongo ya kuweza kuvumilia. Yani in short ni kama alichokifanya Tanasha ni tumeachana, kwa nini nibaki na namba yako alafu niendelee kuangalia maybe status zako WhatsApp kule, niendelee kuangalia posti zako ma Facebook huko. So amefanya kama kufuta namba ya Diamond Platnumz kwenye simu yake. Ndio hiki ambacho alichokifanya kwenye Instagram account baada ya kumunfollow Simba, lakini amemfollow Harmonize ambaye maybe huenda ana mapenzi naye ama hana mapenzi naye, ila anapenda kuona harakati za Makonde vile ambavyo anafanya kwenye mitandao yake ya kijamii. Hii ndio maana halisi ya Tanasha Donna kuamua kumunfollow Diamond Platnumz. Lakini tatizo ni kwa nini hawa wanawake wa Diamond Platnumz wote wakienda tofauti na Simba ama wanapo munfollow Diamond wanamfollow Harmonize ambaye ni adui yake mkubwa, na tunafahamu ipo hivyo, ni watu ambao hawapatani. Zari pia sasa hivi amemfollow Harmonize na Harmonize amemfollow Zari, na Zari pia aliposti ngoma ya Harmonize juzi akisikiliza single. Harmonize amerudia tena kuiposti kupitia Instagram yake. Of course kupitia hii story ya Harmonize na Zari na kuja nayo dakika 2 tu hapa Hot Chamber, utasikiliza uzuri kwa kile ambacho amekifanya pia Zari na Harmonize. Ai ai. Jama, mimi najisikia raha raha sana. Bana, let me sign out video hapa. Ila baadaye utaniandikia ujumbe alafu mimi nitakuwa napita nazo.
Kama before, au vipi bwana? Wanasema kama zamani. So make sure pia unanifanyia hivyo kazini wako, itakuwa inapendeza sana.